Huku swala la IEBC pia likichipuka katika midomo ya wanasiasa humu nchini na pia swala la dhuluma za kijinsia pia likijitokeza. Mtazamaji, naomba tuandamane kwa pamoja niweze kukujuvya matukio hayo, na tuanze na taarifa za siasa ambapo muungano wa Kenya Kwanza umetua Kajiado na Narok ili kufanya hima na kuuza sera wakati huu uchaguzi unakaribia. Wakiongozwa na naibu rais William Ruto, viongozi hao wamesema IEBC inahitaji kupewa muda mwafaka wa maandalizi ya uchaguzi. Zamu ya kaunti ya Kajiado na Narok kuwa mwenyeji wa Kenya Kwanza iliwadia. Wajumbe kutoka Kajiado wakikutana na viongozi wa Kenya Kwanza kabla ya muungano huo kufika magatuzini ya Maa kufanya kampeni. Viongozi wa Kenya Kwanza walitaka IEBC kupewa muda mwafaka wa maandalizi.
Nataka niwaambie commissioners wa IEBC. The commissioners of IEBC must know that they have a solemn duty to preside over an election. We want the election to be free and fair. As Kenya Kwanza, we are not looking for any favors. We want a credible, free, democratic election in Kenya.
Hii mambo ya kila wakati Chebukati, Chebukati, Chebukati lazima ikome.
Ni miaka 5 sasa tangu ofisa wa IEBC Msando kuchukuliwa na kuuawa. Badala ya wale watu wa DCI kutuambia ati IEBC nasema uongo, bwana DCI, tueleze what is the progress report.
Sasa hii inaitwa deep state na system. Wamekosa kazi ya kufanya. Wameonyeshwa juzi NIS, wakawaambia William Ruto anaongoza kwa ubali. Tunasikizana? Si mnajua NIS ikaonyesha Uhuru Kenyatta juzi ya kwamba William Ruto ameongoza na bali. Sasa ndio wameanza utapeli.
Viongozi wamesema watashinda uchaguzi ujao kwani wamepokea uungwaji mkono kote nchini.
Namwambia Rais Uhuru Kenyatta, iga mfano wa Mzee Kibaki, staafu polepole, ufunge virago, uende nyumbani, tutakupa pension yako upumzike. Wachana huyo mzee, sisi tutaonana na yeye mundu humundu, tutaonana na yeye mundu.
Tunasikizana? Kama vile nimesema, Rigathi Gachagua na mimi na huyo Muturi tumezunguka mlima Mount Kenya yote, na huko kura ya kuzimia haijafika 2%, na hata hiyo 2% nimepewa list.
Mgombea mwenza wa Kenya Kwanza Rigathi Gachagua amesema kama alivyojiandaa kukabiliana na Martha Karua wa Azimio wakati wa mdahalo wa wagombea wenza, vivyo hivyo ndivyo naibu rais William Ruto atakavyopambana na kinara wa Azimio Raila Odinga.
Si mliniona nilikuwa pale debate na Martha Karua? Eh? Ilikuwa sawa? Eh? Tulimnyorosha hatukumnyorosha? Tulimnyorosha hatukumnyorosha? Sasa sikia. Jumanne hii inakuja. Debate yenyewe ya Hasara na mzee wa kitendawili. Si mnangojea? Si mnangojea? Sasa kitendawili ameanza sarakasi.
Na tunawaambia hawa watu wa kuzimia, kwa sababu hii ukora yote ni kwa sababu wameona ya kwamba hawana kura ya kushinda hii uchaguzi. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, hamuwezi kusongesha hii uchaguzi hata na siku moja.